Harmonize ameamua kuonyesha kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story idadi ya ngoma ambazo zitapatikana kwenye albamu yake, na ameweka hii screenshot kama unavyoiona hapo ikionyesha ngoma ya mwisho namba 22. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ni kwamba albamu yake itakuwa na ngoma 22, na hii ngoma ya 22 amemshirikisha Sholo Mwamba, ngoma inaitwa Kamaliza. Sasa baada ya kuweka hivyo, hapa chini unaona kabisa ameandika watu ambao wameshiriki katika masuala ya production, kwa maana ya producers. Imeandikwa mixing and produced by DJ Dito, B-Boy Black, kuna Young Keys, kuna Aba, lakini yupo pia Mix, Master Gazi, yupo Hunter, kuna Wambaga, Daxo Charlie pamoja na Mr. Simon. Hawa ni producers ambao wameweza kushiriki katika kuikamilisha albamu yake kwa maana ya production kiujumla. Sasa baada ya kuweka hivyo, ameandika tena hapa chini kwamba then we end the biggest album with the vibe, Konde Boy featuring Sholo Mwamba, I see Singeli going to be worldwide. Amapiano namba 22, serious sound, hashtag teacher, hashtag high school. So inaonekana kwamba amemwimbisha Sholo Mwamba mziki wa mapiano, kwa sababu kwa hiki ambacho amekiandika inaonekana kabisa wamefanya amapiano, au sio? So anasema kwamba anaenda kuikamilisha album yake ama kuimaliza album na vibe, anaiona Singeli ikienda duniani. So pengine pia amesema Singeli kwa sababu Sholo Mwamba ni msanii wa Singeli, ila ngoma hii walioifanya ni ya mapiano, au pia inawezekana kuna mchanganyiko wa mapiano na Singeli, vyovyote vinaweza vikawezekana. Sasa ameiweka hii kuashiria ama kuonyesha kwamba albamu yake iko tayari na ameshaiandalia kabisa mpaka track list kufahamu ni ngoma zipi ambazo zitakaa kwenye album, na ni ngoma 22. So far ametuonyesha hii ngoma moja ya mwisho, na hizo ngoma nyingine 21 hatufahamu amewashirikisha watu gani ama zinaitwaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana kwa mashabiki zake ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa na hamu kubwa ya kuisikia album yake. So ndo hivyo, Harmonize tayari inaonekana kwamba album imekwisha kamilika. Kinachosubiriwa sasa tu ni muda wa kutoka, na pengine tarehe ya lini itaweza kutoka tutaifahamu hivi karibuni baada ya mwenyewe kuamua kuweka wazi. Lakini so far inaonekana kwamba hii ngoma ambayo anasema amemshirikisha Sholo Mwamba inayopatikana kwenye albamu yake, ngoma ya 22, pengine inaweza ikatoka hivi karibuni, kwa sababu nakumbuka kwenye moja ya post zake alisema kwamba ana ngoma mbili za kuzitoa kabla ya kutoa albamu yake hiyo ambayo ameiita High School. Unafahamu namna ambavyo alikuwa akitamba akisema kwamba albamu yake itakuja kuwafundisha watu muziki, hakuna masuala ya kucopy sound, no more karaoke. Ni misemo ambayo alikuwa anaitumia sana Harmonize wakati ambapo anazungumza kuhusiana na ujio wa albamu yake hii. So tusubiri tuone hicho ambacho amekifanya kwenye hii album. Lakini so far kwa haya majina ya producers ambao nimeona hapa, inaonekana ni kitu kikubwa sana ambacho tunaweza tukakipata kwenye album yake. Na unafahamu album yake ile ya kwanza, Afro East, ilikuwa ni album kali sana, na hata uzinduzi pia unaona namna ambavyo ulikuwa ni uzinduzi wa kihistoria sana. So hii itakuwaje? Nadhani hayo ni maswali na shauku kubwa pengine ya mashabiki zake na wadau wa muziki ambao watatamani kuona ama kufahamu nini ambacho kitatokea kwenye album yake hii mpya. Anyway, hapo kwenye sehemu ya comments niambie una hamu kiasi gani kuisikia hii album, lakini unaizungumziaje hii idadi ya ngoma 22? Ni ngoma nyingi sana, na sifahamu kama zote zitakuwa ni mpya ama kuna ngoma ambazo tayari tumekwisha zisikia. Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.